Sasa Dominic, ulisema kama inaenda kutimia kwa 80% mpaka hivi sasa, Zimbwe Junior Shabalala mwanae Kawage.
Sio nilisema, ongea tena vizuri. Mbona kama unaogopa tena? Rejea tena swali lako, ulisemaje na wewe ulisema nini? Mimi nilisema nini na ulisema nini?
Bwana Dominic, ulisema kwamba Shabalala kwamba maisha yake ndani ya Msimbazi ni yamekwisha. Na wewe sasa kuna exclusive umeitoa kwamba alisaini kabla ya dabi. Sasa hapo ndo watu wengi wanawapa ukakasi, kwa nini? Na huyu ni legend ndani ya Simba.
Nafikiri mchezaji akiwa amebakisha chini ya miezi 6 kuweza kutamanisha mkataba wake, anaruhusiwa kufanya mazungumzo na timu nyingine yoyote, lakini inakuwa unatoa preference kwenye timu yako ulionayo. Tumeshuhudia Mudathir Yahya, nafikiri Yanga ndio ametangaza kwamba amesajiliwa rasmi, ameongeza miaka mingapi?
Yeah.
Miwili. Dickson Job ashatangaza mkataba wake na Yanga unakwenda mwishoni. Kwa hiyo kuna offers zinakuja. Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo wewe ndio unakuwa uko huru kuweza kupokea ofa yeyote. Na ukiangalia hata mazungumzo ya Simba na Mohamed Hussein sio yameanza baada ya kuisha mkataba. Kwa watu wamebakia miezi 6. Mara kadhaa tumeshuhudia Simba wakijaribu kumpelekea ofa na wakiendelea kila mmoja akitaka aongeze, huyu abaki pale pale. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinakuwepo na ni kitu ambacho tayari mchezaji anakuwa ameshapanga. Mimi labda ukiangalia, unajua sometimes ukiangalia watu wengine wanakuwa haviangalii. Age ya Mohamed Hussein ni almost 28 29.
Miaka 28.
Almost anaelekea kwenye kwa mazingira ya mpira wa miguu, anaelekea kwenda kwenye kumalizia mpira wake.
Yeah. Kumalizia mpira.
Sasa unapomalizia, wengi wanatamani apate mkataba ambao utamnufaisha yeye zaidi katika maisha yake baada ya nini? Baada ya soka.
Yeah.
Tofauti na watu wengi ambao wanakuwa wanafikiria kwamba mapenzi sawa hapo ya timu, si nini vipo, si experience, si upata shida, alafu kule inapita daftari utamlaumu kwamba hukutumia vizuri wakati wako, si ndio? Kwa hiyo na wewe unakuwa unaangalia maisha. Kwa hiyo mazungumzo yalikuwepo na asingeweza kuibishia Simba kusaini kama angekuwa ana choice. Si unaelewa? Yaani leo uwezi ukakataa milioni 5 kama hakuna mtu ambaye amekwambia kuna milioni 10.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ulipoona anaivimbia Simba, maana alikuwa na ofa nono kutoka Yanga ishakaa pale inamsubiri. Na Simba alikuwa hawezi kufika pale. Lakini bado aliwapa heshima, aliwasubiri. Lakini still wakashindwa kufika. What next? Ni kuondoka.
Sasa Dominic, tuishe maneno haya hapa. Legend wa zamani na mchezaji wa Manchester United Eric Cantona aliwahi kusema kwamba unaweza ukabadilisha mlengo wako wa kisiasa, unaweza ukabadilisha dini, unaweza ukakataa hata kabila ukajipa kabila lingine, lakini kamwe huwezi kubadilisha timu unayoipenda. Maneno yanatoa tafsiri gani?
Nafikiri hiyo kwanza sio kweli. Huo ulikuwa ni mtazamo wake yeye. Yeye akasema kwa kwake yeye anaweza kubadilisha dini.
Yeah.
Lakini kuna wengine dini hawezi kubadilisha. Sio unaelewa? Ni mtazamo. Unajua binadamu yuko hivi, kila mmoja kuna kitu anachokiamini yeye. Sio unaelewa? Kwa hiyo yeye Cantona kwake yeye kuchange. Na kwa nini alizungumza vile? Kutokana na tamaduni ambazo wenzetu wako nazo. Unajua Europe tofauti na sisi kwetu huku Afrika.
Yeah.
Europe hizi timu unakuta ni za maeneo. Yaani timu inakuwa inagusa maeneo, jiji, si Birmingham City.
Yeah.
Kwa hiyo akizaliwa mtu pale hakuna kingine ambacho utakachomwambia dhidi ya Birmingham. Kwa sababu inahusika moja kwa moja na maisha yake ya kila siku. Sawa eh? Sijui unakuta sijui labda sijui ni Newcastle, sijui wapi, sijui Wolves. Ni watu ni zile timu ambazo zimeanzia chini, ukifuatilia zina historia yake na watu wa ile jamii ya pale. Kwa hiyo inakuwa ni kama some sort kama imani fulani hivi kwa wenzetu kule. Si kwetu tofauti.
Lakini kwa Cantona ni tofauti ya kuzaliwa pale.
Ndio nataka nikwambie huko kwamba si kwetu, yeye ni wale wale, ni mzungu wale wale tu. Si kwetu huku tofauti.
Yeah, sure.
Yaani si tofauti yani. Mtu yuko Shinyanga anapenda Simba, mtu yuko Bungu anapenda Yanga, mtu yuko sio kama Chumu huko anapenda si Mtibwa.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo tuko tofauti. Kwa hiyo sisi kwetu huku ni kitu kimoja. Lakini jambo lingine, kupenda timu ni jambo moja. Sawa? Kufanya kazi ni kitu kingine. Unaelewa sio?
Na mifano Dominic.
Leo hii ukiniambia Beckham kiasili ni mshabiki wa Manchester United, si ndio?
Yeah. Ndio.
Lakini akacheza Madrid kwa mafanikio.
Yeah.
Si unaelewa? Ile ni kazi. Leo hii ukikumbuka Cristiano Ronaldo kapita maeneo yote, lakini Manchester ni kama ndio sema pale ilikuwa imemtoa.
Yeah.
Lakini haikumfanya ashindwe kwenda Real Madrid kwenda kuchukua mataji mengi ya Ulaya na kuongeza Ballon d'Or akiwa na Madrid. Akatoka akaenda Juventus.
Yeah.
Leo yuko Saudia anafanya mpira. Kwa hiyo nafikiri hizi ni kazi.
Ni kama wafanyakazi, wewe leo tunakuwa huko Richmedia, kesho utaenda sehemu nyingine na sehemu nyingine na sehemu nyingine. Kwa hiyo ni maisha. Kwa hiyo haya maisha ambayo tunaishi sisi, hata wachezaji nao wanaishi maisha hayo hayo. Ndio kama mchezaji sio mwanachama wa klabu. Wakati mwingine watu wanaelewa wale wapo kazini.
Na Dominic, naelewa hoja yako. Watu pia wakiniambia ukatoa mfano kwamba wakati ambao Juventus wanakuwa relegated katika Serie B, mtu kama Del Piero nahodha alikubali kushuka nao daraja. Wakatoa mfano wa uaminifu wa Francesco Totti akiwa na AS Roma, licha ya kuja ofa kadhaa za Real Madrid, lakini alizipiga chini pia. Hii ni mifano ya wachezaji ambao walijitolea maisha yao utumishi ndani ya klabu. Na the same kwa Steven Gerrard, Captain G pale Anfield. Pengine Zimbwe Junior kwamba angeheshimu kidogo, wanasema kwamba nembo ya Simba angeweka mbele, kwamba pesa zipo ila origin unaweza ukaisha.
Kumbuka Juve wakati anashuka daraja ilishuka timu.
Yeah.
Sawa, daraja, lakini uchumi wa klabu haukushuka na mishahara ya wachezaji haikubadilishwa. Yesu, unanielewa? Kuna ninachozungumza eh?
Nakupata.
Yaani huko pale Juve imeshuka daraja, imeshushwa kutokana na ile adhabu. Wachezaji wote wakubwa waliweza kwa continue kwa sababu waliweza kumeet needs zao. Yaani ilikuwa iko daraja la tatu sura la nne, la pili, na whatever taka kwa daraja la nne, lakini katika hadhi ile ile.
La pili,
Si unaelewa? Leo unaichukua Yanga unaisha daraja la pili. Alafu bado wachezaji wa Yanga wanasema nyinyi tuende daraja la pili, stahiki zenu ziko vile vile. Mtu anabaki.
wakina Fabio Cannavaro waliondoka
No, no. Sasa kuondoka ndio kuna ndio nikasemaje? Yaani pana malengo. Yaani uelewe. Yaani wewe unawaza nini? Naona kuna mtu mwingine anaweza kaenda kwenye timu akawa hachezi kabisa. Akasema mimi sina shida yoyote, mimi siondoki hapa. Mshahara wangu siko pale pale. Kwa nini mangapi umesikia mtu anakataa kutoka kwa mkopo, anakataa kuuzwa? Unajua kusikia?
sana.
Anataka mpango wake uishe. Mpaka juzi nimeona kikipa rafiki wa Barcelona mpaka anataka kumfukuza.
Yeah, Ter Stegen.
Unaelewa? Kwa nini? Anachukua pesa nyingi, kwa hiyo haimuumizi ukimpanga sio kama Szczesny golini, yeye hana habari. Mimi niko pale kila wiki ngoma zinaingia. Mwingine haiko tayari hata kama umpe hela kubwa. Inategemea ana kiu gani? Mimi natoka na kwenda kufanya nini? Kutafuta. Mwingine yuko tayari hata kupunguza mshahara ili aende akapata sasa afanye nini?
Yeah.
Akacheze. Kwa hiyo ni nini? Ni malengo ya mchezaji husika. Ni tabia ya mtu. Kwa hiyo huwezi ukachukua tabia moja ukakompare na ya mtu mwingine. Mwingine yuko anakaa bwana fresh, mimi niko tu. Nikwambie kitu mfano tu mdogo. Mtu kama Dennis Nkane siko pale Yanga.
Yeah.
Anacheza.
Chase.
Hakuna timu ambazo hazimuhitaji.
Zipo.
Lakini ametulia. Kwa yeye akili yake inachowaza pengine unachokifikiria wewe. Mimi niko hapa nipate dakika 5 dakika 10 zikicheza fresh. Maisha yangu yanakwenda, sina shida.
Sasa Dominic umeongea kwa upana sana. Kuna hoja imeibuka na tumeiona mtandaoni, wacha tuilete kwako. Wewe si chief, acha wahudumie wa Tanzania kwenye masuala ya sport. Wanasema kwamba kwa miaka ya hivi karibuni wachezaji wengi wanaotoka Simba wakienda Young Africans wanashindwa kufikia matarajio ya viwango ambavyo watu walitarajia waviona kutoka kwao. Wakatoa mfano wakina Clatous Chota Chama, Niyonzima katarudi tena mara pili Yanga, hata Bernard arudi tena mara pili Yanga. Licha kwamba wachache wamefanikiwa, wakina Amis Jocelyn Tambwe na Yondan na hata Juma Kaseja pia. Kwenye hili pia hii hoja ina mata kwa namna fulani.
Kwa nafikiri aimati ndio umetaja wachache, baadaye ukaanza kutaja wengi waliofanikiwa. Maana yake ni kwamba kupanda kiwango, kushuka kiwango ni tofauti na usajili. Na usajili una malengo. Yaani unasajili kwa ajili gani? Yaani unamsajili mtu kwa nini? Unaweza ukawa unamsajili Musa Bala Conte, malengo ya klabu yakawa tofauti na usajili wa Zimbwe, tofauti na usajili wa Chama. Kila mchezaji ana purpose kwenye timu. Ukiangalia bezi ya Yanga kumchukua Chama mpaka wanampa mkataba mwaka mmoja, walikuwa wanataka wapate experience yake kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah.
Ilikuwa ni bezi kubwa. Na kweli alienda aliscore goals za kutosha. Aliongeza goals kwa lakini timu haikufikia malengo. Si unaelewa?
Nakupata.
Unaelewa vizuri eh? Usajili wa Obed Morrison walichukua kwa sababu walikuwa wanamuhitaji kweli katika piki. Akafika akashindwa kuperform kwenye klabu. Ni kama ambavyo Yanga walimchukua Mamadou Doumbia na mtu mwingine yeyote ambaye alikuja Yanga.
Yeah.
Walichukua mtu kama labda nani yule alikuwa yuko TP Mazembe, Shiko Ushindi.
Chikoshi.
Lakini alishindwa kufanya nini? Kuperform. Leo wamechukua na Jonathan nani Kakangalambo sijui. Hatuoni impact ya juu. Kwa hiyo ni usajili tu. Wewe ametoka Simba, ametoka wapi?
Unaweza ukachukua mtu akaja akaklik. Na kwa usajili mwingine unaweza ukauchukua kwa maana ya kuongeza mashabiki, kuiongeza nembo ya klabu. Sawa, Al Nassr wanamchukua Cristiano Ronaldo kwenda Saudia, si kwamba wanataka magoli yake, lakini alifanikiwa kushifti sehemu kubwa ya dunia waweze kwenda kufuatilia.